Chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani Mlimani.
Kwa majina naitwa Frank Mpika, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mechanical Engineering, katika ndaki ya COET. Tupo hapa na mwenzangu ni Maani Morel tukiwa na ubunifu ambao tuko chini ya UDX as UDX Incubatees. Ubunifu wetu tumejizatiti hasa katika sekta ya kilimo ambapo tumetaka kumtua ndoo mama yetu ambaye ana shughuli nyingi kama kulea, kuhakikisha familia inakuwa salama, watoto wanakuwa wanalisha, wanaenda shule. Tunataka tumpunguzie baadhi ya majukumu, asiwe anaenda shambani moja kwa moja kumwagilia shamba lake, kwa sababu tuko na hii knowledge na tuko na huu uwezo, tunataka tumsaidie kupitia hii teknolojia. Teknolojia yetu itakuwa na uwezo wa kujua sasa kwamba shamba hili linatakiwa kumwagiliwa. Kwa hiyo huyu mama hatatakiwa kwenda shambani. Shamba yenyewe mfumo, kwa kutumia mfumo litamwagiliwa na maji yakitosha yatajikata. Kwa mfano hapa mfumo wetu umezima kwa sababu maji yalikuwa yanatosha, moisture content ilikuwa inatosha kwenye ardhi yetu. Kwa hiyo sasa moisture content ikishakuwa imekauka, jua limepiga pamekauka, kama mnavyoona hapa, sensa yetu itatakiwa kujua kwamba sasa shambani ni kukavu. Kwanza huyu mama atatumiwa ujumbe mfupi wa maandishi kama maji yako shambani, shamba lako limekauka na maji yanatakiwa kumwagiliwa. Kama mnavyoona hapa kuna ujumbe umekuja kwamba watering is needed, kwamba shambani kwako huyu mama anajulisha kwamba maji yanahitajika. Kwa hiyo mama atakachotakiwa atatuma ujumbe mfupi wa maandishi kwamba okay, kama kumekauka na mazao yatakauka na yanahitaji maji, anatuma on ujumbe mfupi wa maandishi normal text on, na mfumo utaanza kumwagilia. Lakini mama kama hana normal text au hana message au yuko busy, yuko mbali na simu hajaona, mfumo utakuwa na uwezo wa kuanza shughuli ya umwagiliaji ndani ya dakika moja. Kwa hiyo dakika moja ikipita, na mfumo utaassume kwamba huyu mtu au huyu mama hana message au yuko busy hajaona normal text au yuko mbali na simu. Kwa hiyo dakika moja ikipita itaanza kumwagilia. Itamwagilia na moisture content ikishatosha, mfumo wenyewe utakata, na kabla ya kukata pia utamshirikisha kwamba bwana, shambani maji yanatosha. Lengo la kuweka ushirikishwaji huu ni kwamba kuna muda maji yanaweza kawa yanahitajika ndio, lakini labda shambani kumepigwa dawa na nahitaji dawa ile ifanye kazi. Kwa hiyo sitahitaji maji kwa wakati huo, wala sitataka mazao ya mwagiliwa kwa sababu dawa inataka sehemu ambayo ni kavu. Lakini pia maji yanaweza kuwa na matumizi mengi, labda unataka kunyweshea mifugo, kupikia au shughuli zingine mbalimbali. Kama unavyojua kuna mgawanyo wa maji na kuna kipindi maji yanakuwa kweli ni adimu. Kwa hiyo nitasema no, sasa hivi mvua inakaribia kunyesha, maji yanahitajika kumekauka, lakini subiri kwanza mpaka tusubiri hii mvua ambayo inakuja na ni rahisi kuipata. Kwa hiyo mfumo wetu ni rafiki na unaweza kumsaidia kwamba maji sasa ikishamwagilia yametosha, shamba langu sasa hivi limekuwa bichi. Kwanza huyu mama atapewa ujumbe mfupi wa maandishi kwamba shambani kwako sasa maji yametosha. Kwa hiyo mama atatakiwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwamba okay, off, azime. Akichelewa hatakiwi kukuta bwawa kama maji yamemwagika, yamemwagika mpaka yamezidi. Atakachotakiwa mfumo wenyewe utajua kwamba huyu mtu yuko busy, utampa dakika moja, ikipita unazima wenyewe. Kwa hiyo mfumo wetu ni rafiki na hauna madhara na efficiency yake ni kubwa kwa asilimia zote. Nashukuru sana na karibuni tena.
Kwa majina naitwa Salma Makuti, natokea idara ya Transportation and Geotechnical Engineering iliyokuwepo College of Engineering and Technology hapa University of Dar es Salaam. Kwenye hii research week leo tumekuja kupresent kwenye category ya outreach ambapo tulifanya ushauri wa kitaalamu katika ku design facilities za dry port Kwala. Hii ni bandari kavu. Kwa hiyo TPA walipata eneo kutoka kwa maliasili, eneo ambalo lina ukubwa wa eka 502. Wakaamua sasa ili eneo kulitumia kwa ajili ya kutengeneza bandari kavu. Bandari kavu ambayo itasaidia usafirishaji wa makontena ambayo pia itapunguza trafiki katika barabara mbalimbali za Dar es Salaam. Kwa hiyo wana expect kwamba makontena sasa yatakuwa yanasafiri kutoka kwenye hilo eneo la bandari kavu ambalo lipo Kwala, mkoa wa Pwani, na kuelekea kwenye mikoa mingine. Kwa hivyo sasa kama BICO, Bureau of Industrial and Cooperation, ambayo iko pale College of Engineering and Technology, tulipata hii project TPA wakatuconsult kwamba wanataka to design facilities ambazo zina include barabara inayotokea Vigwaza, barabara kuu ya Morogoro Road kuingia mpaka Kwala, lakini pia kuna railway ambazo zinaingia katika eneo la mradi, lakini pia katika eneo la mradi kuna sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa designed ukiinclude Container storage ambako container zitakuwa zikifika pale kwenye ile dry port zitakuwa zinahifadhiwa, lakini pia kuna ofisi pamoja na nyumba za wafanyakazi. Kwa hiyo Biko kama Biko walipata huu mradi wakadesign, wakafanikiwa kudesign eneo ambalo lilikuwa design kwa hizi facilities ni eneo lenye ukubwa wa eka 600. Kwa hiyo katika eneo la eka 502, eneo ambalo lilikuwa designed kwenye huu mradi ni eka hizi 600 tu. Lakini pia mradi huu uliingizia Biko ama University of Dar es Salaam kiasi cha shilingi 1.5 billion. Kwa hiyo ni mradi ambao kidogo ulikuwa mkubwa na uliwa include watu wengi. Ukiangalia hapa kwenye watu ambao wamekuwa included kwenye huu mradi ni watu mbalimbali ambao wako kwenye kada mbalimbali, kwa sababu kulikuwa na mambo ya construction, kulikuwa na architectural design, kulikuwa na miundombinu ya mawasiliano pamoja na miundombinu ya umeme. Kwa hiyo leo tuko kwa ajili ya kuelezea huu mradi wetu. Asante sana.